Asalamu alaykum ndugu zangu waandishi wa habari na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa majina naitwa Ibrahim Class, King Class Mawe, bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kama kawaida, wengine baadhi mshasikia kwamba sasa hivi kwamba kwanza kabisa leo tuko Royal Polyclinic hapa tukipima afya kwa kujiandaa na pambano letu la tarehe 31 ambayo itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya ambayo litafanyika Mambo Beach eneo ya Kawe. Kwanza kabisa promoter ni mimi mwenyewe King Class Sport ambayo nimefungua sasa hivi, ambao kama unavyoona ambayo itakuwa mabondia ambayo tutacheza hapo, kuna Ibrahim Class mwenyewe, Nasibu Ramadhani, Rone Jafet na mabondia wengine wote ambao wapo ambao utaona hapa kwa tutacheza tarehe hiyo. Leo tumekuja rasmi kupima kucheki afya katika hospitali ya Royal Polyclinic, na vile vile kwamba mimi ni balozi wa Royal Polyclinic. Kwa hiyo leo nimeamua tu kwamba mabondia wangu wote ambao watacheza kwenye kampuni yangu mimi waje wafanyie tupime afya kupitia Royal Polyclinic. Nachosema tu kwamba kila kitu kienda vizuri. Napenda kushukuru pia TPBRC, BMT wote kamisheni za ngumi kwa kutoa mwongozo mzuri na mpaka sasa tunaendelea vizuri, na leo ni tarehe ambayo kwa wameipanga ili tupime afya. Kwa leo tumekusanyika wote Royal Polyclinic hapa kuja kupima afya kwa kujiandaa pamoja na tarehe 31 ambayo itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya mbele ya Kawe. Tunasema tu kwamba mpaka sasa hivi ndugu zetu wa Tanzania tuko vizuri, tunaendelea vizuri, tuombeane dua tu ifike tarehe 31 tuoneshe kazi nzuri. Na hizo wengi Nasibu mnamjua, Lorena Jafet mnamjua, Ibrahim Class mnamjua, kwa hiyo kazi itakuwa nzuri. Kazi sio ya kulala, tunaleta mabondia kweli mje muoneshe kazi vizuri. Tunasema tu kwamba tusiongee sana tukamaliza utamu, tukutane tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ni nani ya Mambo Beach ambayo itafanyika pambano hili. Karibuni sana.
Habari za muda huu waandishi, kwa jina naitwa Nasibu Ramadhani aka Pacman. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kuelekea katika maandalizi yangu ya tarehe 31 mwezi huu wa 12. Nimejiandaa vizuri, pia nawashukuru uongozi wangu wa Feiros Fitness Club kwa kuniandaa vizuri. Pia namshukuru ndugu yangu Ibrahim Class kwa kunipa fight niweze kuonyesha uwezo wangu tena, kwa sababu mara ya mwisho fight yangu nilipoteza. Amenirudisha tena kwenye ringi mwezi huu tarehe 31. Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi wa boxing, siku ya tarehe 31 ni siku ambayo nataka nikafanye kitu kikubwa sana ambao mashabiki wangu wamekimisi. Nasema huyu Malawi ni bondia mzuri ambaye promoter Ibrahim Class ameniletea, na nilihitaji iwe hivyo kwa sababu mimi sikuzoea kucheza na mabondia wa kawaida. Mimi napenda nipate usumbufu, hata kama nikishinda nionekane nimeshinda kiwalali. Kwa hiyo namshukuru Ibrahim Class ameniletea bondia mzuri, ila ameingia pabaya, ameingia wakati sio rafiki kwake yeye, wakati mimi nishatoka kujeruhiwa. Kwa hiyo sasa nawaambia wapenzi wangu wa ngumi, wapenzi wa boxing, siku ya tarehe 31 wasikose pale Mambo Beach. Kuna kitu kikubwa sana tunaenda kukifanya, kwa sababu kuna mabondia wengi na mabondia wote wakali na mabondia ambao wote wanajulikana. Kuna kitu kizuri kitaenda kufanyika siku hiyo.
Huu kwa majina naitwa Ramadhan Jande, ni Director of Marketing wa Royal Polyclinic kwa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Leo hii tunao furaha kubwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 2023 2024, tupo mwishoni mwa mwaka 2024 ambapo tunafanya zoezi la upimaji wa afya kwa mabondia ambao watapanda ulingoni siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2023 2024 pale Mambo Beach katika pambano ambalo limeandaliwa na promotion ya Ibrahim Class King Class Mawe. Kwa hiyo leo hapa Royal Polyclinic tutafanya zoezi zima la kuwapima afya, na uzuri ni kwamba tupo na daktari ambaye anasimamia zoezi hili kwa ukubwa kabisa kutoka katika kamisheni ya ngumi TPBRC, Dr. Khadija, ambaye ataelezea vitu gani ambavyo mabondia hasa wanapaswa wapime, na ndicho ambacho sisi Royal Polyclinic tutakifanya siku ya leo. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Dr. Khadija ili aweze kubainisha na kuweka bayana yale yote ambayo yatafanyika siku hii ya leo. Karibu sana Dr. Khadija.
Mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Mmezoea tunachukua sehemu zingine za kupima afya, lakini leo tuko Royal Polyclinic Ambayo yuko Mnazi Mmoja, ni mdhamini wa Ibrahim Class King Mawe ambaye ni ameanzisha promotion yake inaitwa Ibrahim Class Sports Promotion ambayo ameandaa fight yake tarehe 26 ambayo itafanyika Mambo
Mambo Beach.
Beach ambayo itafanyika tarehe 26. Kwa hiyo leo tuko kwenye zoezi letu la kawaida la mabondia ambapo tutapima afya siku 14 kabla ya fight ambayo itafanyika siku 14 kabla ya fight. Ndio utaratibu wetu wa mikanda yote ya dunia. TPBRC inasema mimi ni mdhamini wao, ni msimamizi wao wa commission. Kwa hiyo tutapima mabondia wote wa kiume na wa kike ambao tuko po Royal Clinic, lakini tuna mdhamini wetu mkubwa wa TPBRC ni Robiwan Farmers ambao umeona nembo yake mbele, ambaye ni mdhamini mkubwa wa commission. Lakini Polyclinic leo wamemdhamini za Ibrahim Class ambao na wenyewe pia wako kwa matibabu ya kusimamia leo vipimo hivi vya afya. Vipimo wanavyopima katika kamisheni yetu ya kusimamia ngumi za kulipwa ni kwa wanaume tutapima hepatitis ambao ni homa ya ini, kuna B na C, kuna HIV, nafikiri mnafahamu na magonjwa ya kuambukiza. Tunapima magonjwa ya VDRL ambao ni kaswende, kwa sababu mnajua mchezo wetu wa ngumi una matatizo sana, kwa sababu magonjwa mengi ya kuambukiza wengine wanapata kwa jasho, kwa damu, na mchezo huu ni hatari, wanapenda wakikatana ni rahisi kuambukiza. Kwa mabondia wa kike tutawapima vipimo vya UPT ambao kuangalia kama wana ujauzito, kwa sababu kuzuia asiweze kupata miscarriage akiwa katika ngumi. Wengine wanakuwa wanapata ujauzito akiwa hawajifahamu. Lakini kutokana na vipimo vya booster ambavyo Tanzania wengi hatuna tabia ya kwenda kucheki afya, Robiwan Pharmacy ametuambia kuwa huwa tunawapima hata Royal leo Royal Polyclinic nimewashauri hicho kuongezea kuwapima sukari ambao ni madhara makubwa sana kwa mabondia wetu, huwa hawafanyi pendi kufanya check up, wanapunguza uzito kwa ghafla. Kwa hiyo asilimia kubwa huwa wanakuwa na sukari inakuwa iko low. Tunapenda kuwapima na wingi wa damu kwa sababu kama kawaida wanakuwa hawana damu sometime kutokana na lishe wanayokula, wanapunguza vyakula, baadhi ya vyakula kwa sababu wapate uzito kamili. Kwa hiyo huwa sometimes tunawacheki na malaria. Kwa hiyo hizo ni booster tu ambao na Polyclinic leo nimewapa ushauri huo watafanya. Kwa hiyo nawatakieni kila la heri kwa zoezi hili. Ibrahim Class Mawe, na imani uko fiti. Kwa hiyo na ufiti wako najua utaendelea na sasa unaanzisha promotion yako. Mimi nasema asante kwa niaba ya commission ya kusimamia ngumi za kulipwa na Royal Clinic leo tupo, asanteni sana kwa ukaribisho wenu mazuri.